Yesu asifiwe.
Amen.
Kipimo cha upendo, sema kipimo cha upendo. Mgeukie jirani yako mwambie kipimo cha upendo. Haleluya. Kipimo cha upendo. Kitabu kile cha Mathayo. Naomba kitabu cha Mathayo ile sura ya 10 mstari wa 34 hadi 39. Kipimo cha upendo. Kipimo cha upendo.
Amina. Mathayo sura ya 10 mstari wa 34. Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, si kuleta amani bali upanga. Mstari wa 35. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwewe mtu. Amen.
Endelea.
Mstari wa 36. Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. Wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona.
Asante. Roho Mtakatifu uwe kiongozi mwema. Roho Mtakatifu nijalie kusema inipasavyo kusema, nipe usemi na kila mmoja mpe neema ya kuelewa kile ambacho unasema katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kipimo cha upendo. Mgeukie tena mwenzako mwambie kipimo cha upendo.
Pendo.
Amen. Kwenye mstari ambao tumeusoma ni maneno ambayo Yesu alikuwa akiongea na watu, na ni nyakati ambazo kwao zilikuwa nyakati ngumu. Kwao walikuwa njia panda, kwao walikuwa wanafikiri kurudi ama kuendelea. Na unaweza ukaona maneno anayoongea hapa nyuma yakionyesha kwamba kuna wakati anamwambia mtu akitaka kunifuata, akasema na huku anataka kwenda shamba, huyo anistahili, kama unanifuata nifuate. Mwingine akasema nataka nikazike ndugu, akasema acha wafu wazike wafu wao. Shida sio kwamba alikuwa anakataza watu kwenda kuzika, ila kulikuwa na vijisababu kama vilivyopo leo. Namuuliza mtu, kwa nini hujaja kanisani? Ni kwa sababu ya mtoto. Kwa nini hujaja kanisani? Ni kwa sababu ya kazi. Kwa nini hujaja kanisani? Ni mume wangu. Kwa sababu kwa nini hujaja kanisani? Ni mke wangu. Kwa nini hujaja kanisani? Ni baba yangu, ni mama yangu. Sasa vile vijisababu ndivyo vilivyokuwa vinampa Yesu kutoa majibu magumu. Haleluya.
Amen.
Kwamba pamoja na hayo yote akasema, msidhani basi nimekuja kuleta amani. Sifikiri hilo. Kama mnaona mnapigwa vita kwamba mnamfuata Yesu, kama mnaopigwa vita kwamba mnamcha Mungu, maneno mengi yanaweza akaongelewa kwa sababu unamtafuta Mungu. Lakini anasema hivi, mjue hilo hilo ndio nilokuja kulileta. Sikuja kuleta amani, nimekuja kuleta upanga. Tena sio upanga tu, nimekuja kuwafitini mtu na baba yake, mtu na mama yake, mtu na ndugu yake, mtu na mke wake, mtu na mume wake. Akasema hapa, yeyote anayependa baba au mama au binti chochote kuliko mimi hanistahili. Maneno magumu sana, maneno magumu sana. Kuna wakati pia mwandishi wa Luka anasema mtu asiyemchukia baba yake na mama yake. Yale maneno ya tuone kidogo, tuiangalie kidogo. Huyu aliongea kwa namna ambayo pia niliwahi kukutana na mama mmoja pale Moshi mjini, Wakati tunaishi Soweto, yule mama ameacha kwenda kumuona baba yake akiwa mgonjwa. Anaulizwa, namuuliza kwa nini, anasema imeandikwa kwamba mtu asiyemchukia baba yake na mama yake, asiyechukia ndugu akanifuata, hanistahili. Ilibidi tuchukue muda mwingi sana kuzungumza naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Luka 14, Luka 14 mstari wa 26, kuna neno pale. Unaweza ukaanza 25 lakini 26. Kuna namna andiko linaua lakini pia andiko linauisha. Sasa huyu aliongea makavu sana, haeleweki kama Mathayo 10:34. Nisomee.
Luka sura ya 14 mstari wa 26, 24.
Anza 25.
Makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Haya, hebu chukua tu hilo, tembea nalo. Mwenzako akaacha baba karibia afe. Kwa nini? Kwa sababu amekuta andiko. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Okay, twende kidogo. Andika, sema kipimo cha upendo.
Kipimo cha upendo
Mungu hajatukataza kuwapenda ndugu zetu, ila Mungu ni Mungu mwenye wivu. Hataki uwapende kuliko yeye. Ngoja nirudie tena. Mungu hajakukataza kumpenda baba, mama, mke, mtoto na vyovyote, ila Mungu anatukataza kuwapenda kuliko yeye. Okay. Maandiko yanasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako, sio nusu, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote.
wote.
Maana yake kama kuna watu ambao unaweza ukawapenda, Mungu ni zaidi.
Amen.
Sijasikia amina.
Amen.
Sijasikia amina.
Amen.
Kwenye Mathayo anasema mtu akipenda baba au mama au mke au mume au mtoto yeyote kuliko, sio asipenda, kuliko hata wewe mwenye pesa, ukiipenda pesa kuliko kumpenda Mungu tayari unakosa, kwa sababu pesa itakuchukua. Ngoja nikwambie, aliye na nafasi kwenye moyo wako ndiye mwenye maamuzi kwenye maisha yako. Unayempenda kuliko wengine kwenye maisha yako ndiye mwenye maamuzi ya mwisho kwenye maisha yako. Anaweza akakugeuza anavyotaka kwa sababu unampenda. Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa acha nije hapa, andika, andika sasa kusaidia. Kipimo cha Mungu cha kwanza cha upendo, ili ajue unampenda, ataruhusu magumu ya kupata. Hii ndio ya kwanza. Kwa sio kakemea kila pito unalokuja kwa maisha yako. Sio kila pito ni shetani, sio kila jaribu ni shetani, mengine ni Mungu mwenyewe.
Amina.
Amen.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Anaruhusu vita, anaruhusu majaribu, anaruhusu wakuseme vibaya, anaruhusu wakupinge, na wakati mwingine ili ikuume zaidi, anaweza akatumia watu wa nyumbani mwako. Si kama naeleweka?
Amen.
Akitumia watu wengine wengine haitakusumbua sana. Kwa mfano anasema adui za mtu ni wale wa nyumbani,
Mwako.
ndio hao. Hujaona, unaweza nakumbuka wakati fulani Nimepita pagumu kweli. Alafu nilipokuwa napigwa vita na watu niliokuwa nao kanisani, wakaungana na ndugu wangu wa kuzaliwa, wote wakasema huyu ni mbaya. Nikaangalia sina pa kugeuka, nikamwambia Mungu, nimebaki na wewe. Unajua kuna wakati Mungu anakung'oa kwa watu ili usimwamini mtu, ubaki kumwamini yeye.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Nikafika nikasema kumbe hata ndugu. Nikakumbuka Mungu akaniambia, akaniambia nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako zi mbele yangu daima. Akasema mama aweza kumwacha mtoto wake aliyembeba mimba, akamwacha. Hujaona mama amebeba mimba akatupa jalalani, anatupa tu. Au unasikia mama au nani, hujasikia hata mchawi analoga mtoto wake. Yesu asifiwe.
Amen.
Akisema mimi siwezi kukusahau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anaruhusu mambo fulani ya kupata ili kupitia hayo apime upendo wako. Je, utampenda? Tuje kwa mfano. Tutaongea kwa mifano kwa sababu ya muda. Tutaongea kwa mifano. Wangapi wamesoma habari ya Ayubu? Ayubu. Mkisoma habari ya Ayubu, maandiko yanasema Ayubu alikuwa mtu mwelekevu wa moyo, mcha Mungu. Alikuwa mcha Mungu. Maandiko yanamweleza. Mungu anamshuhudia mwenyewe kwamba ni mcha Mungu. Lakini katika ule ucha Mungu wake alipita mambo ambayo nafikiri sijasoma mwingine ambaye amepitia kama haya. Sijamsoma mwingine kwa Biblia anayefanana na jaribu la Ayubu. Angalia mtu ambaye alikuwa tajiri anapigwa. Yaani sidhani kama kuna mtu hapa ambaye amepitia hapo anaweza kunyoosha mkono aseme mimi nimepitia kwa kweli kuliko Ayubu, ainuke, tutamuombea kanisa zima kama Ayubu. Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mtu watoto wake, mali yake inavamiwa, wanyama wake, anasikia nyumba zimevamiwa, zimechukuliwa, anasikia wanyama wake wamechukuliwa. Mara kidogo watoto wake wote wameuawa. Anakaa kidogo anapata ugonjwa. Yaani sio tu mali, kila kitu kuharibika, ugonjwa ambao alikuwa anachukua mpaka kigae, kipande cha kigae, kama unavyoona chungu kile, anachukua kile kigae, anajikuna nacho, anatoa unga mwilini. Ayubu alilaani mpaka siku ya kuzaliwa, alilia sana. Lakini kimoja tu, angalia mtu wa nyumbani mwake ambaye ni mke wake aliyempenda, tena mke mzuri sana, akamwambia, bwana mume wangu, yatosha mateso haya. Maana aliona mshiko haupo tena, hana chochote, huyu ni wakufa tu, nimsaidieje? Ningetamani nikaolewe, lakini nitaolewaje sasa huyu akiwepo? Si bora nimwambie akosane na Mungu niende zangu. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwambia, Bwana, wewe mkufuru Mungu ufe, yatosha, huyu sio Mungu huyu. Ayubu akakataa, akasema siwezi kumkufuru Mungu, siwezi kumkufuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Na hakusikiliza ile sauti. Marafiki zake wakasema huyu kamkosea Mungu, haiwezekani. Kama angekuwa kweli anamcha Mungu, kwa nini haya yametokea? Lazima tu kuna mahali amekorofisha. Sikia, Ayubu alipoambiwa kila kitu chake kimeisha, alisema nimetoka tumboni mwa mama yangu ni uchi, na vivyo hivyo nitarudi, sitarudi na kitu. Kama ni mali imeenda, acha iende. Kama ni watoto wameenda, acha watoto wapotee tu. Kama chochote kilichopotea, mimi nitarudi hivyo. Haya, vyote vimeenda. Akasema Bwana ametoa na Bwana ametoa jina. Ni nani ambaye anaweza kupita mahali akasema Bwana ametoa? Kama sio wakati mwingine umefiwa tu na mtu wa karibu, unaanza kuimba, kwa nini umeyaruhusu? Haleluya.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko sawa?
Amen.
Lakini maandiko yanatuambia aliyesababisha haya yote ni Mungu. Na Mungu alikuwa anajua huyu mtu ananicha sawa, nimemzunguka kwa wigo sawa, nimemlinda vizuri sawa, lakini ninachotaka kukiangalia sasa hivi, nataka nione kama kweli anamaanisha huu ni mtihani wa mwisho. Shetani anaenda anamwambia Bwana, anaenda kutembea, anamuuliza shetani, umetoka? Akasema nimetoka kutembea huko na huko duniani. Anamuuliza, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Akasema ndio, nimemuona. Ehe, umemuonaje? Asema yule anakucha kweli, naona ana mali nyingi, ana watoto wazuri, lakini yule hakuchi kweli kweli. Akaambia una uhakika? Akasema yule, unajua anakupenda kwa sababu umemwekea wigo, umempa mali, umempa watoto. Yule ukimnyang'anya ile mali, yaani yule anakuacha asubuhi na mapema. Mungu akamwambia, unafikiri Ayubu ni wengine? Nenda sasa, na kutuma, nenda ukaguse kila kitu chake, lakini usiguse roho yake. Gusa ndio utajua Ayubu ananipenda. Hebu fikiri ni wewe sasa. Hebu mgeukie jirani yako muulize, ni wewe Mungu amemtuma adui aje? Amemruhusu? Unafanyaje? Unamtukana mpaka Mungu. Mungu atusaidie. Mungu alikuwa anapima tu upendo. Yesu asifiwe.
Amen.
Alipofika tu akaanza kujaribu. Ayubu hajui chochote, lakini ashukuriwe Mungu, Ayubu alikuwa na ukiri wa ushindi.
Amen.
Watu wote wakamwacha, bado alisimama na Mungu.
Amen.
Sikiliza, usipende kutiwatiwa moyo. Sio kila mtu atakutia moyo, sio kila mtu atakupenda. Na wewe ukipendwa sana utakuwa labda, ngoja nisitumie hiyo lugha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapendwa na kila mtu, wewe ni nani? Lakini pia huwezi chukiwa na kila mtu, ndio raha yake pia.
Amina.
Unaweza ukapendwa na baadhi ya watu na ukachukiwa na baadhi ya watu. Nenda na wanaokupenda, songa mbele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Ayubu alipimwa upendo ukapimika, akaonekana amefaa. Mwisho Mungu akamwambia Shetani, mwache, zimetosha, umehakikisha. Akasema kweli Mungu, nimehakikisha, mwache. Akamrudishia mara mbili ya vile alivyokuwa navyo, maana ameshamhakikisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa leo wewe ukoje? Hebu mgeukie jirani yako, mwambie, ukiambiwa acha wokovu, unaendelea na wokovu au unarudi nyuma? Anakwambia siji kanisani, ni baba yangu amenikataza. Baba ana mbingu ya kukupeleka. Siji kwa sababu mume wangu amenikataza. Mume ana mbingu ya kukupeleka.
Hapana.
Siji kwa sababu natengwa na ukoo. Ukoo utakupeleka mahali?
Hapana.
Ni Mungu ameruhusu ingine wapambane na wewe. Ndio maana unaomba Mungu amenyamaza. Unakesha Mungu amenyamaza. Unafunga na kuomba, umetubu dhambi zote, bado Mungu amenyamaza. Kwa nini? Kwa sababu kuna kipimo chake mpaka ajiridhishe.
Amen.
Usikimbie mtihani. Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua tukiishiishi tu kwa raha tutadeka. Wakati mwingine Mungu anatukomaza kwa mapito.
Amina.
Hivi naeleweka?
Amen.
Naeleweka?
Amen.
Muulize mwenzako, bado unampenda Yesu pamoja na hali yote? Fungua kitabu cha Petro wa kwanza. Kitabu kile Petro wa kwanza 1. Petro wa kwanza 1 mstari wa 8 na wa 9.
Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 8 hadi wa 9. Naye mwampenda
Hebu rudia tena. Naye
ijapokuwa hamkumwona.
Naye mwampenda ijapokuwa hamkufanyaje?
Hamkumwona.
Endelea. Ijapo, ngoja nikuonyeshe, labda nikianza hapo utaanza mstari wa 5.
Ambaye
Anza mstari wa 5.
Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Mstari wa 6, mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima, mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali.
Kwa kitambo, mgeukie jirani yako mwambie kwa kitambo kidogo unapitia.
Kidogo.
Mwambie utahuzunishwa kwa kitambo kidogo. Mwambie haiendi sana. Kwa kitambo kidogo. Mwambie vumilia. Hebu mgeukie jirani yako muulize, unaijua popcorn? Na unajua karanga? Mwambie ni ipi ikikaangwa inarukaruka. Sasa wengine ni popcorn. Tulia kwenye frampeni kwa jina la Yesu.
Amina, amen.
Ukaangwe vizuri. Nafikiri watakula mbichi mpaka ziive vizuri.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tulia, karanga wewe ikikaangwa inatulia, inageuzwa mpaka inafaa.
Amina.
Popcorn usipoifunika inarukia nje. Kuna watu wakijaribiwa wanamwacha Yesu. Eti natoka, naondoka. Haleluya. Endelea.
Mstari wa 7, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekana kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Mstari wa 8, naye mwampenda ijapokuwa hamkumwona,
Hapo sasa, yani utaendelea kumpenda tu.
ambaye ijapokuwa hamuoni sasa mnamwamini na kufurahi sana kwa furaha isiyoneneka yenye utukufu.
Amen.
Mstari wa 9, katika kuupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa roho zenu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwampenda ijapo hamkumuona. Ngoja niwaambie kitu. Labda nitoe kwa faida ya wengine. Nimewahi kusema hili. Kanisa moja, sikumbuki ni mkoa gani, lakini niliongea na mtu anayefahamu maeneo husika. Ile kanisa wameandika waliomfia Yesu. Waliomfia Yesu. Sasa kule ndani siku moja ile kanisa wanasali baadhi ya wanajeshi. Mmoja wapo akaenda kwa mchungaji. Akamwambia mchungaji, kuna watu wengi. Mchungaji akasema kweli namshukuru Mungu amenipa watu wengi kwa kweli, washirika wengi na sadaka wanatoa, wanafanya vizuri. Nashukuru Mungu kwa ajili ya washirika. Akamwambia okay, hivi una uhakika hawa wote ni washirika wako na mbinguni wanaenda na ukweli wanampenda Yesu? Akasema kabisa, mbona wapo mkesha, wapo maombi, sina au wewe unaonaje? Akamwambia basi utajua hivi karibuni, utajua ni nani, kama ni wangapi wa kwako. Sasa yule bwana akaenda kikosini kwake, akachukua baadhi ya wanajeshi, wakavaa manguo fulani, wakajifunika nyuso, wakaja sasa wakavamia ibada. Walipovamia ibada, wakamkamata mchungaji, haoni uso, wamefunika ni macho yako huku. Wale walio, wewe ndio unayehubiri habari, si hataki kusikia habari za Yesu huyo. Wale wanaotaka kwenda na wakuuliza mchungaji, wewe unampenda Yesu? Akasema ndio. Uko tayari kufa kwa ajili ya Yesu? Ndio. Akaambiwa kaa hapa. Alafu wakaitwa sasa wale ambao wako tayari wanaosema sisi tunampenda Yesu huku, maana tunaenda kuwamaliza. Wakasogea robo tatu ya kanisa. Wengine wakasema nije nifie huku kanisani.
Yesu asifiwe. Wao wakaamua kukaa pembeni mapema kabisa, wasio wakauliwa. Sasa akasema, na nyinyi ndio mnajifanya mna vierere. Sawa, ngoja. Yule mmoja akasema, kamata huyo mchungaji wao kachinje kule. Wanajidai na mchungaji wao kachinje. Wakazunguka kidogo, wakarudi, panga linamiminika damu. Akasema, nauliza tena, nauliza tena, walio upande wanaosema wanampenda Yesu wakae huku, wale wasiompenda Yesu. Sasa wakawaharasi fulani, walirudi wote. Naambiwa hata kwenye aliyebaki ni mshirika mmoja, hata mama mchungaji hakuingia hapo. Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa akamchukua yule mshirika mmoja wakampeleka kwa mchungaji. Kumbe walikuwa wamebeba damu, wameenda machinjioni wakabeba damu, walikuwa wametishia, sio kwamba walimchinja. Akamwambia, kati ya washirika wote sio elfu ngapi ulionao, mshirika wako ndio huyu mchungaji. Mchungaji alirudi mle ndani na wale watu wakaondoka, walilia, waliomboleza sana kwamba tunaitwa wafia Yesu. Unasema nampenda Yesu, lakini inapofika mahali pa kufa kwa ajili ya Yesu hauko tayari. Hii ni habari nyingine. Unaipenda nafsi yako. Unasema hivi, mtu anaipenda nafsi yake kuliko mimi hanistahili. Kuna wakati tuko tayari kuteswa kwa ajili ya Yesu.
Amina.
Kuna wakati tuko tayari kuumizwa kwa ajili ya Yesu.
Amen.
Na wakati tuko tayari kuacha mambo yote ila kwa sababu ya upendo wetu na Yesu. Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hebu jiulize, ingekuwa ni hapa, ulize mwenzako, wewe ungekaa upande upi? Jibu analo, anapoipenda nafsi yake. Maana kama tuna ule wokovu ambao wenzetu wao walikuwa na wokovu mgumu, walikatwa shingo na msumeno, bado wanamkiri Yesu. Walichemshwa kwenye mapipa ya mafuta, bado walimkiri Yesu. Waliuawa hadharani, wengine kwa kupigwa mawe, bado walimkiri Yesu. Leo ni kina nani ambao ikitokea dhoruba utawaona? Kama ingetokea dhiki utajua. Sio kwa kuwepo eti tunaimba sifa hapa. Unapimwa upendo wako siku kuna dhiki. Nisikizeni, haleluya.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba nisome andiko moja kabla sijaenda kwenye mfano mwingine muhimu. Kitabu cha Warumi, shikilia hilo. Kitabu cha Warumi 8. Warumi sura ya 8. Mungu atusaidie tuwe na upendo wa kweli.
Amina.
Warumi 8 anza mstari wa 31.
Warumi sura ya 8 mstari wa 31. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia mambo yote pamoja naye? Ni nani atakayewashitaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Mstari wa 34. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu. Tena ndiye anayetuombea. Tena ndiye anayetuombea. Mstari wa 35. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Hapo hapo. Hebu turudie wote.
Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Rudia mara ya pili.
Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Endelea.
Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga?
Kama ilivyoandikwa kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, lakini katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye atupendaye.
Haleluya. Nenda mstari wa 37 na kuendelea.
Amen. Mstari wa 37. Lakini katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye atupendaye.
Aliyetupenda, endelea.
Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakao kuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Aha. Aha.
Amina.
Wala hicho kiumbe hakijawahi kuzaliwa cha kukutenga. Hakipo. Hakipo. Eti mimi namwacha Yesu kwa sababu haipo. Iwepo sababu ya kuacha vingine kwa ajili ya Yesu. Sasa sijajua huu ukimya ni unatafakari. Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nasikia huu ujumbe sana, Mungu akizungumza na mimi habari ya kipimo cha upendo, na Mungu alikuwa anasema nami kwa namna ambavyo watu wanampenda kwa mdomo, lakini mioyo haipo. Mioyo yao haipo na Mungu, ila kwa vinywa vyao wanaonyesha kumpenda Mungu, mioyo haipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu amevipima kwetu havioni. Okay, sikia. Wala mauti wala uzima, wala yaliyo juu wala yaliyo chini hayataweza kututenga.
Amen.
Sasa ni mtu amekushikia. Mtoto mmoja akaambiwa na baba yake, huyo alikuwa Muislamu, na wakati wanafanya mkutano mahali, yeye alikuwa ni kichaa kabisa, kanazunguka kule hivyo. Mtoto akaambiwa na baba yake, baada ya wale wapendwa waliokuwa mkutanoni wakamchukua, wakaenda wakamwombea, mapepo ya kichaa yakatoka, akawa mzima, akarudi nyumbani mzima, akaendelea kwenda kanisani. Mwisho baba yake akamwambia, sitaki uende kanisani, watu hawaende hospitali wakabaki huko, urudi uendelee na dini yako. Mtoto akamhara sana, akarudi. Baadaye tena kichaa kikamrudia, akiwa anazungukazunguka, wale walio wa kanisa leo wakamkuta tena, wakambeba tena, wakaenda kumwombea. Alipofunguka akasema, mimi siachi hili kanisa.
Amen.
Akaendelea. Sasa wakati anaendelea, nini kinafuata? Baba akamwambia, nimesema usiende hilo kanisa. Mtoto akasema, nitaenda baba.
Amina.
Nimesema usiende. Mtoto akasema, nitaenda baba. Mwisho siku moja akamwambia, leo utaniambia. Akaenda kunua upanga makali mengi, akamwambia, leo utaniambia utaenda au uende. Mimi nimesema usiende, urudi Uislamu. Mtoto akasema, niko tayari kwenda. Akamfunga mikono na miguu, akachukua ule upanga, akamwambia, leo nakumaliza, huwezi kuniaibisha, nakumaliza. Basi mtoto akamwambia, baba, naomba niombe sala ya mwisho ili uniue, niko tayari kufa kwa ajili ya Yesu, naomba nisali tu sala ya mwisho ili uniondoe. Baba akamwambia, sali. Akasema, baba, nakushukuru, ni kweli miaka 17 niliyoishi sikuwahi kuona furaha, lakini nimeishi kwenye hali ya ukichaa, umeona unifungue kwenye huu mwaka wa 17. Sasa Bwana, ikiwa inakupendeza mimi niishi ili nitangaze matendo yako, basi jina lako na mapenzi libarikiwe na mapenzi yako yatimizwe. Ikiwa Mungu umekusudia baada ya kufunguliwa kwangu nife, basi Mungu mikononi mwako naiweka roho yangu. Akamaliza akamwambia, baba, niko tayari. Si amefungwa mikono? Baba anainua upanga, hakujua uligeukaje, ulimkata mshipa hapa. Baba, damu ilimwagika, unaambiwa ile nyumba ilijaa. Baba akaanguka akazimia. Mtoto anapiga ukunga majirani, kuna nini huko? Kuna nini? Wanakuja, fungua basi mlango. Siwezi kufungua.
Wakavunja mlango, baba yuko hoi, alienda kuzinduka sio siku ya ngapi hospitali, ndio wakamfungua na mtoto. Ilikuwaje? Akaeleza mtoto, baba yuko hospitali, anaenda kumuona, lakini anatorokea kanisani. Yesu asifiwe.
Amen.
Baba alipotoka akasema, mwanangu, nimemjua Mungu wako, kwa hiyo na mimi na mama yako tumeamua na sisi tunaokoka.
Amen.
Alionyesha upendo wa kweli kwa Mungu na Mungu akamtetea.
Amina. Amen.
Usa mwenzako, ukishikiwa panga sasa hivi inakuwa kama kofi tu linakurudisha nyuma. Je, panga? Nimeona watu wale wafuatilia Uarabuni, unaona watu wanapigwa risasi kwa ajili ya Yesu. Unaona watu wamekusanywa mahali, wale waliookoka wanaenda kuuliwa mahali, wanapangwa. Unaona mtu anashutiwa kabisa, amekataa kumgeuka Yesu, anapigwa risasi anakufa, anapigwa risasi anakufa kwa ajili ya Yesu. Sisi leo tunataka wokovu wa kupigiwa makofi, tuache huo. Hebu mpende Yesu kama yeye mwenyewe alienda msalabani akaamua kuyatoa maisha yake kwa ajili yetu, akapigwa sio kwa sababu ya dhambi zake za kwetu, alitupenda tungali wenye dhambi, akakubali kufa, akakubali kudharauliwa, akakubali kutemewa mate, akakubali kunenwa kwa kila namna kwa ajili yetu.
Amen.
Ni upendo ulioje! Leo unashindwa kula msimamo. Sema, Mungu nisaidie, nikupende kwa moyo wangu.
Mungu nisaidie. Upende kwa moyo wangu.
Haleluya, Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Niseme kisa kingine. Dada mmoja, tatoa visa viwili vya mchumba na mwanandoa, vitakusaidia na wewe unayeoa na kuolewa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hiki cha huyu mchumba alikutana na kijana amepiga smart, akampenda, wakaenda kwa process nini, wanaenda wakiwa wanaelekea kwenye hatua fulani, yule kijana akawakaribisha nyumbani, karibu uje uone basi nyumbani kwangu. Alikuwa anapima. Alipofika nyumbani, yule dada akaona mazingira, walikaribishwa kwenye kigoda, wakakaa, wakapewa chai kwenye ile birika ya chuma ile mnaifahamu,
Amen.
na kitanda chake ni kile kitanda kilikuwa kinaitwa banko, nafahamu wale wahenga wanakijua, wengine pengine msikijue. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akaangalia yale mazingira, sufuria ndo hiyo, bakuli ndo hiyo. Akamwambia yule mwenzake aliyemsindikiza, wewe kama utaolewa na huyu nakupa ruhusa, mimi nikitoka hapa sigeuki na asinijue. Akamwambia, lakini si maisha yanatafutwa, unajua aliye kesho atapata tu. Asema hapana, mimi hapana. Tena akamwambia, nenda kamwambie mimi kuanzia leo mimi na yeye mwisho. Akaondoka. Kweli ile uchumba uliishia pale pale kwa sababu ya hali aliyomkuta nayo. Sasa yule ndugu akamwambia, ndiyo amekuambia, lakini wewe vipi, unaona utanipenda kwa hali nilionayo? Akasema mimi siangalii mali, siangalii vitu, mimi ninachoangalia upendo. Kwa hiyo yule aliyesindikiza mwenzake ndio aligeuka baadaye kuwa mke wa ile nyumba.
Amina.
Lakini angalia kilichotokea. Kumbe yule ndugu alikuwa na kipimo pale alipowapeleka, sio kwake, sio kwake, alikuwa amempeleka mahali pengine kabisa. Kwa siku ambayo amedhihirisha upendo wa yule rafiki mtu, ndo akaenda akamuonyesha nyumba halisi. Kwa ile ndo ile hata kwenye set off ile ndo aliamua kuwa mshenga, akamwambia nitakuwa mshenga, mimi siolewi, ila nitakusindikiza kama uko tayari, kwa roho safi. Ilipofika kwenye harusi, wanaenda wanafungua nyumba, nyumba ni kubwa ya maana.
Amen.
Anaanza kutafuta kwa nini nilikataa, lakini haikuwezekana tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amen.
Sio haya unaenda kuazima gari ya baba mkubwa pale, Ili utembea kuone kwamba wewe ni mbarikiwa. Wakati mwingine vaa sendeu.
Amen.
Hello?
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Maana anaweza akaja kwa ajili ya hilo gari. Sasa kama umeamua kumdanganya, uendelee kumdanganya maisha yote. Hiyo gharama unaiweza wewe?
Yes.
Ulijifanya una hela, unaenda kukopa, unabaki na madeni ili umuonyeshe, baby, chukua 100,000 ya soda. Haleluya.
Amina.
Na siku hizi wadada wana tabia fulani. Niseme au nisiseme?
Sema.
Siku hizi wanasema napenda vimodo. Hiyo kimodo sio upendo. Hata kama ni kipofu, we nenda.
Amina.
Upendo sio kwa sababu anavaa vizuri. Yawezekana anakuvalia wewe ili uonekane. Kuna mwingine alikuwa anasema magari ni yangu, kumbe ameenda kusimama kwenye magari, anasema magari ni yake, hana hata baiskeli. Na anajua kuna mtu tu akionyeshwa gari amelainika. Upendo sio huo.
Amina.
Mwambie mwenzako ukome kabisa. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Amina.
Eti nampenda, ni mtanashati, ni mweupe mzuri, kwa kweli hata umbo lake. Na mwingine umemtoa vikasoro kasoro. Nakumbuka nilikuwa na vijana fulani kanisani, nasema mimi simpendi huyo, simpendi kabisa. Tena alikuwa ananipenda mimi sasa. Sasa mimi nikasema simpendi, kumbe alikuwa ananiwania. Mimi niliandikiwa barua nyingi. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Alimchukia kwa sababu ana meno ya rangi. Sasa unajua hata God ina hela jamani.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amen.
Asema huyo sipendi, meno yake si ya nini, lakini mwisho wa siku amekuja kuolewa naye yule yule.
Amina.
Wewe unapenda meno? Unapenda shepu? Mama, mnaniangalia kwa huruma. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine pima huyu mtu anayekwambia nakupenda. Wakati mwingine anakujipitisha pitisha, kumbe hana chochote. Ni lagai. Malagai wapo. Na mtu akishapenda eti, nilikuwa na binti mmoja hapa bwana. Siku tumesema kwamba anasema nimempenda, tukamwambia hapana, usiende huyu hapana. Alituchukia, haongei na mimi, yani amekuwa adui kabisa, akaninunia na mzuia riski. Sababu yule bwana alionyesha ni engineer, sio anasimamia nini. Nikamwambia hapana, huyu mtu hapana. Sasa mwisho nikaona nimsaidie, sikukata tamaa, maana ningemwacha aende. Nikapiga simu kwa bosi wake, maana kwenye hiyo shule nilifanya kazi zamani. Kwa hiyo kwenye kituo cha hapa nikapiga simu, bwana niambie kuna kijana fulani yule unamfahamu? Asema yule ni mfanyakazi wangu. Ehe, maisha yake kule Kisarawe, nilimtoa kule nimemleta hapa. Kule Kisarawe aliacha mke na watoto watatu. Hapa amekuja kuchumbia, anasema anang'ang'ana na kila akija ananipa 10,000 10,000. Nikajua hii ni rushwa inatolewa. Akija baba, yani alafu tukiomba sasa anaruka, yani yeye amjaanza kuabudu, yani mnaanza tu yeye anajifanya unafikiri yuko rohoni, kumbe anataka kujionyesha, muone jamani, niko kiroho, niko kiroho. Comedy wengine bwana wanaliaga, sio lazima wapigwe. Hello.
Amen.
Siku moja nikamwambia, wewe Paulo, sikia. Sorry kama kuna Paulo hapo. Yule alikuwa anaitwa Paulo. Nikamwambia Paulo, sikia. Hizi pesa unazonipa nipa hizi, Kuna kitu. Nikamwambia lakini mimi sio mtoto, lakini pia ninaufahamu.
Amina.
Angalia sana unachofanya. Akafikiri utani. Sasa nimemchunguza yule, nikamwambia amekuja kuchumbia binti. Yule bosi asema namtoa kazini sasa hivi. Kaambia mwache tu. Yule binti alipokuja kugundua, alikuja kuomba msamaha. Kumbe mlikuwa mnanitakia mema.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa anaonekana ni mtu mwenye uwezo. Mtu asikuonyeshe mwenye uwezo eti ndio mpende. Mpende alivyo.
Amina.
Walionielewa sema amen.
Amen.
Walionielewa sema amen.
Amen.
Shuhuda wa mwisho alafu tuombe. Leo ninamaliza tu kwa namna fulani, usije ukanijia kwa mazoea ninalofundishana. Haleluya.
Amina.
Huyu ni baba ambaye tena mlevi, ambaye kila akija nyumbani ni mtu mwenye hela, mwenye magari, mwenye nyumba nyingi, miradi mingi, lakini akija amelewa, anamwambia mke wake, we, anamtukana mambo matusi yote, lakini anamwambia kama kuanzia leo ondoka. Kija kila kauli yake, ondoka, chukua unachokitaka, unachokipenda hapa, nenda kwenu, sikutaki. Akija ataongea, saa ingine mke anajificha hivyo, mke akachoka na yale maneno. Kila siku naambiwa ondoka, chukua unachokipenda hapa, ondoka. Akaambiwa kama ni nyumba hizi tugawane, kama ni magari chukua. Mke akaona hii kero hii, akaamua akamuita dereva, akamwambia naomba uje wakati baba mmekuja, wewe usiondoke, na kitu nataka nifanye. Akamwambia mama yake, leo mama nakuja nyumbani, niandalie chumba, nakuja na mgeni. Basi mama akaandaa kile chumba fulani, wakakiacha kwa ajili ya mgeni. Hakumwambia cha nini, akamwambia pia mgeni nini, nakuja wewe utaona. Yule bwana akaja akaongea pale, si nini, ondoka, chukua unachokitaka. Alipoona yule bwana amelala, anaanza kukoroma, akambeba na pamoja na dereva wakampeleka kwenye gari, akamlaza kwenye siti ya nyuma pale, jamaa ajielewi. Wakaenda mpaka nyumbani kule, wakafungua chumba, kaingia akamlaza hapo, naye akalala. Anakuja kuona kaulevi kanaisha kwenye saa 11 saa 12 kasoro, anaangalia mbona hizi kuta sio za nyumbani hizi. Kuja kuangalia vizuri, kumbe yuko kwa wakwe. Ambia mke wangu, mbona niko hapa? Akamwambia nilichoka na kelele zako, ulikuwa unaniambia chukua unachokipenda, mimi nimechukua ninachokipenda ndio nimekuja nacho kwetu.
Amen.
Amebeba anachokipenda.
Amen.
Wewe ungechukua nini? Magari hayo, nyumba hizo hapo, wewe ungechukua nini? Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yule mwanaume akatoka kwa aibu, akapiga magoti kwa mama mkwe, anasema nisamee mama yangu. Kapiga kwa mke wake, analia machozi, akasema sitakugusa tena. Na pombe ikaishia hapo tangu siku hiyo.
Amen.
Kama unapenda fedha tutakuona, ila kama unapenda mtu tutakuona. Kuna watu wengine ni mwanamke anaua mume kwa sababu ya mali, amalize tu ili apate fedha. Ndugu anaua ndugu. Biblia inasema siku za mwisho upendo wengi utapoa, watasalitiana, watu wataua ndugu zao. Mtu anakuua ili abaki na mali yako, mtu anakuua ili achukue fedha yako. Kwa nini? Kwa sababu hawapendi mtu, wanapenda vitu. Mungu akupe neema. Sikia, huko kanisani hapa, hata kama Mungu hajajibu kama ulivyoomba, bado atabaki kuwa Mungu.
Amen.
Mpende Mungu hata kama hajakupa ulichokuwa unataka. Sasa eti mimi na Amerika sasa nimeomba muda mrefu sioni. Wewe ulikuja kumtafuta nani hapa? Mali hapa.
Kuna mtu anakaa kanisani, nakumbuka mabinti fulani wakaja hapa eti mimi naondoka, nimekaa hapo sijapata mchumba, kwa hiyo kanisa mimi naondoka zangu. Ulikuja kutafuta mchumba au Mungu? Umeniangalia kwa huruma, niache.
Hapana, endelea.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati Mungu ameruhusu upite, anakupima, anakujaribu. Sasa mpende kwa hali hiyo hiyo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ukipita kwa magumu, kuna wakati unasema natoaga fungu la kumi, mbona mambo haya yanapitia? Sio kwamba unatoa fungu la kumi Mungu hata ruhusu mengine. Na wakati ataruhusu aone, je, unatoa tu ili upate au wakati bado utampenda hata kama hakipo. Yesu abaki kuwa Bwana ukiwa nacho, Yesu abaki kuwa Bwana ukiwa huna.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa na rafiki yangu tunaomba, tuko nyumba moja, siku hana hela, hata kuomba hawezi, anapiga miayo tu. Anaweza shirima, wewe unakuwaje unanena kwa lugha, inawezekanaje? Sasa tukatoka, wakati ni kipindi cha mapito, tukaenda, yeye ni fundi, naenda kumsaidia kama saidia fundi. Maisha yake. Akipata hela 15,000 mfukoni ananena kwa lugha mpaka za malaika. 15. Mimi anashangaa kwa nini unanena kwa lugha, unaomba hata wakati una. Mpende Bwana Mungu kwa hali zote.
Amina.
Hata kwenye ndoa inakuwaje? Nitakupenda kwa shida? Je, ni kweli ipo leo?
Ana.
Wewe nenda tu, kuna mtu ameenda amefungwa, kesi yake hata haijatolewa hukumu, yuko hapa magereza miaka 3, mke ameolewa. Alienda mwaka mzima akiattend pale, alipoona mbona akisomeki na aliambiwa kifungo kinakuwa cha muda, akaamua ku escape nyumba. Lakini kwa neema yule ndugu akaja akapata neema akatoka. Upendo pia ulipimwa pale. Na Mungu anatupima. Kuna wakati ataruhusu mambo, hata ukiona saa ingine ugonjwa upo, unaweza ukawepo kama wa Ayubu. Mungu anakupima, utasema nini? Usimwache Yesu kwa ajili ya shida.
Amen.
Anakuja Yesu,
Hallelujah.
anakuja Yesu,
Amen. Hallelujah.
ndugu yangu jiandae,
Amen. Hallelujah.
anakuja Yesu.
Amen. Hallelujah.
Hivi ni nani anaweza kufikiri kwamba Yesu akija kwako ni haleluya? Fungua kitabu cha Malaki tumalizia. Malaki 3. Kuna wakati hamumuelewi Yesu akija. Eti Yesu njoo, nakuhitaji Yesu, nataka nikuone maishani mwangu. Njoo Yesu uonekana kwa biashara yangu. Alafu unasema mbona nimeomba hali imekuwa ngumu. Nisomee Malaki 3. Malaki 3.
Malaki sura ya 3 mstari wa kwanza. Angalieni, namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu. Naye Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia, angalieni, anakuja, asema Bwana wa majeshi. Mstari wa pili. Lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake?
Huyo mnayemuomba aje ni nani atakayestahimili?
Au ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye? Kwa maana yeye ni mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha, ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo. Mstari wa 3. Naye ataketi kama asafishaye fedha na kuitakasa, naye atawatakasa wana wa Lawi, atawasafisha kama dhahabu na fedha, nao watamtolea Bwana dhabihu katika haki. Wakati ule ndipo dhabihu ya Yuda
Tuachie hapo, ila andika mstari wa kwanza mpaka wa 6 kwenye notebook yako. Mstari wa kwanza 3, Malaki 3 mstari wa kwanza hadi wa 6. Huyu mjumbe tunayemsubiri, huyu Yesu tunayemtaka aje, Kama huelewi unachoomba, acha. Sijaribu kuomba vitu usivyovielewa. Watu wanataka wamuone Yesu. Sio kirahisi kama unavyofikiri. Sio kirahisi sana. Akija, maandiko yanasema ni mfano wa moto. Akija ni mfano wa sabuni ya mtu afuae. Akija ni mfano wa tanuru. Anakusugua, anakutengeneza kama mtu anayetengeneza fedha. Ni nani atakayestahimili? Anakuja, anaruhusu magumu. Ndio Yesu amekuja sasa. Wewe ulipokuwa unafikiri ndio amekuja hivyo. Unaanza kunungunika, anajua huyu hamna kitu, anakuacha. Wanaenda fikiri wale walioenda kwa Yesu, tunaomba utuinue mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto. Wale wana wa Zebedayo. Sikia kinachotokea. Akasema, je, mwaweza kukinywea kikombe nikinyweacho? Na ubatizo nibatizwao mwaweza kubatizwa? Wakasema ndio twaweza. Akawaambia, kikombe ninyweacho mtakinywea, maanake cha mateso. Na ubatizo nibatizwao mtabatizwa. Lakini habari ya kuketi mkono wangu wa kuume au wa kushoto, Mungu atawapa aliyokusudia. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Nisikieni, katika huduma nimekaa kwenye huduma, tumetoka mbali. Kuna hata tulipoanza ujenzi hapa, kuna watu walikimbia. Watu wa namna hiyo hawampendi Yesu. Na hii makanisani wapo tu. Mkisema mambo ya hela, mnataka kununua maiki, mnataka kujenga, wanahama kanisa. Wanataka waende mahali kanisa limekamilika. Wale ni watalii wa kanisa, hawampendi Yesu. Kama una tabia hiyo ishindwe, ni tabia mbaya. Mgeukie mwenzio mwambie ni tabia mbaya. Mwambie acha tabia mbaya. Eti mlikuwa mnakula siku zote ndani vizuri, siku hiyo tu huyu bwana amekosa, mambo yameenda ndivyo sivyo. Unaanza kulalamika, nalala njaa, mwanaume gani wewe? Sema tabia mbaya.
Tabia mbaya.
Hello?
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Ili kanisa limezidi michango, mimi naama ili kanisa. Sema tabia mbaya.
Tabia mbaya.
Mwangalie usoni, ukiona anakunja uso ndio huyo huyo. Na yamkini baada ya ibada ya leo hata kuwepo, nani ajuae? Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kama hauko tayari kupambana katika shida, kama hauko tayari kupambana. Paulo anasema katika dhiki yangu, akataja watu walioambatana nao waliteswa pamoja naye kwa ajili ya Injili. Hello?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Atakayevumilia mpaka mwisho ndiye. Simama basi, maana naweza ukanipiga mawe hapa. Nimetumwa kusema. Ni kitu gani kinakuondoa kwa Mungu? Je, ni shida? Maana kuna watu ambao wakiwa magumu sana wanaondoka kwa Mungu, au wengine wakifanikiwa sana wanamwacha Mungu pia. Na shina moja la mabaya yote ni kupenda pesa, ambayo wengine hali wakiitamani wameanguka kwenye tanzi. Mtu anakuambia siji kanisani kwa sababu sijasuka nywele, siji kwa sababu sina nguo mpya. Hapana, mpende Yesu hivyo hivyo, hata kama ni peku, wewe nenda. Haleluya. Nataka tufunge macho yetu. Kila mtu ana namna ya kujipima ndani yake. Hata ningeongea mpaka kesho, lakini kila mtu ajipime. Je, unampenda Yesu? Je, ni kweli Yesu ndiye priority? Ndio nafasi yako? Ndio pekee. Yaani ifike mahali, je, unakwazwa na Yesu? Unakwazwa na utumishi? Unakwazwa na ibada? Je, unakwazwa na kutoa, tena kumtolea Mungu? Unakwazwa?
Unampenda Mungu? Nakumbuka kanisa fulani niliokokea, palitokea dhoruba, sitaki kuzitaja, zilikuwa kidogo nyingine mbaya sana. Kijijini kwetu tulibaki watu wachache sana, wengine walirudi kwenye dini, lakini nilikuwa na maswali mengi pia kwamba ndiyo hapa ni nyumbani, ni kwa baba yangu na mama yangu. Je, ningewaacha kwa sababu ya mapito? Ila mtumishi alipita, nafikiri mpaka leo sijajua hata yuko wapi. Alihama kijijini kabisa. Lakini japo leo ile huduma inaendelea, lakini alipita pagumu sana. Tulisimama mpaka mwisho. Askofu wangu unayemfahamu, askofu kanisa lake kuna watu walijigawa, atakuja kwa nafikiri yeye ndo atakuja tukishamaliza ujenzi wetu atakuja. Sasa hivi ameenda Amerika. Lakini alipita wakati ambao ni mgumu, si tunaujua, tumekuwa naye. Watu wengi sana waliingia mitini. Leo kanisa la watu 5,000, sio mtu yule tena. Sasa hivi ana kanisa lingine kule CCP, ndo mchungaji wale wa CCP kule, ni kanisa lingine kabisa, na anaenda kuwahudumia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Swali, unampenda Yesu? Je, ni kweli unampenda kwa moyo wote? Hebu tuseme sasa hivi huna chochote, fedha huna, chochote huna, na uko kanisani, hujapata ulichotaka, utaendelea kukaa? Nataka tu utafakari, sitaki umuulize mtu. Funga macho tutafakari. Afu unaweza ukaimba nakupenda. Sikia, sikia, tusiwe kama Petro. Petro yuko na Yesu. Yesu hata ukienda mahali, mtu ameinua hata upanga, wakati Yesu wa maadui anakuja wakakata hata sikio. Lakini angalia, Yesu amekufa tu. Sijui hata kama alizikwa. Tayari Petro amerudi bahari kwenda kuvua. Kuna watu hawataki mikiki, hawataki shida kwenye wokovu. Sasa Yesu anakuja kwako. Yesu ameruhusu basi. Kuna namna amekuja. Hivyo unapopitia kuna vitu ameruhusu. Ndio maana wanasema hivi, Mungu unasikiaga kweli? Mbona naomba tu? Mbona Mungu ameruhusu. Ameruhusu pita hapo. Sasa Petro anakuja, Yesu anatoka kufuka, anamuuliza Petro, wanipenda kuliko hawa? Lisha kondoo zangu. Wanipenda. Yaani dakika chache tu. Sikiliza. Mtu mmoja alisema kama wewe ni mwanamke unaweza kufa, jaribu kufa kama mwezi mmoja alafu ndo urudi. Utajua huyo mwanaume. Au mwanaume kufa baada ya miezi kadhaa urudi, utaona kuna mtu ambaye utajua upendo wake uko wapi. Okay. Leo tumrudie Bwana. Nasema tena tumrudie Bwana. Narudia tena tumrudie Bwana. Mpe nafasi ya pekee. Niwe na kitu sina, bado Yesu abaki kuwa Bwana. Awe amejibu kama nilivyoomba au hajajibu, ni bado atabaki kuwa Bwana. Niwe na maisha ya chini, bado Yesu ni Bwana. Na pia usibadilishwe na mazingira. Kuna watu wakifanikiwa na Mungu amekupima kwa kidogo sana, kile kidogo anaona kama hiki tu kidogo kinamfanya, amenunua tu toyo, amekuwa mzururaji. Je, akipewa gari, Mungu aona huyu bado hajakuwa. Acha utoto. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Bwana Yesu, neno hili ni langu, sio la mtu mwingine. Ni kweli kwamba hata kwenye utoaji wangu wakati mwingine sijaonyesha kukupenda, hata kwa kujitoa kwangu sijaonyesha kukupenda. Umeona kwamba ninakwazika kwa mambo madogo sana na yananirudisha nyuma, yananivunja moyo.
Neno lako linasema wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala hawana la kuwakwaza. Ee Bwana, kuna wakati nimeacha huduma, nimeacha kwaya, nimeacha ibada, nimeacha kanisa kwa sababu ya kukwazika. Kumbe ningekuwa naipenda sheria yako, nisingekwazika, nisingeacha wokovu, nisingerudi nyuma, nisingeacha kuomba, nisingeacha kufunga, nisingeacha kutoa. Ee Bwana, ni rehemu leo, nimeyajua makosa yangu. Ee Bwana, ni rehemu, nitakase, nisafishe, nioshe kwa damu yako. Unanijua vyema Bwana. Inua mikono yako. Una vema Bwana, unanijua vyema Bwana, nipo mbele zako, wanijua Yesu, wanijua. Niko mbele zako. Uliponipima na kunijaribu, uliponichunguza, umenijua kwamba mimi sikupenda inavyostahili. Ee Bwana, ninaomba asubuhi ya leo, kabla sijatoka hapa, natamani Bwana ukamimine pendo lako ndani yangu, na nitamani pendo lako, nijaze Roho wako, nijaze Roho wako kama sehemu ya kupokea pendo, sawasawa na Warumi 5:5 umesema tumaini alitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliopewa sisi. Ee Bwana, mimina pendo lako na alitamani pendo lako. Mwenyewe siwezi kukupenda kama mtu ampendavyo mchumba wake, mke wake, rafiki yake. Siwezi kukupenda. Ee Bwana, nijaze roho ya upendo, nijaze roho. Nina kiu leo, mimina pendo lako ndani yangu, na mimi niweze kukupenda. Nipende ibada, nipende kukutolea, nipende kukutumikia, nipende wewe, nikupende kuliko vitu vyote, nipende neno lako, nipende kusoma neno, nipende kutoa sadaka, nipende kushuhudia watu, nipende kutangaza jina lako, nipende kuomba, nipende kufunga. Nakiri kwamba nimepungua kwenye haya maeneo. Yesu nijaze, Yesu nijaze. Kila mmoja afungua kinywa chako mwambie Yesu nijaze, nijaze leo. Rikia mandarabobobo dabakara mandarabobobo. Roho wa pendo la Bwana, pokea huo ujazo leo. Roho wa pendo la Bwana ambaye alijazwa kwa wale mitume, na maandiko yanatuambia kwamba walikuwa tayari. Hata Petro akasema, niko geuzeni miguu yangu juu, kichwa chini, mniue. Walikuwa tayari, maana Roho Mtakatifu amekuja kwisha kumimina pendo. Pokea hilo pendo mahali ulipo, mpaka huko nyuma. Pokea ujazo wa Roho wa pendo la Bwana, wa pendo la Bwana. Moto wa uamsho uje ndani yako, moto wa upendo wa kumpenda Yesu. Riki amanda yakata uria mantarabo. Kama hujajazwa Roho na ukasikia nena kwa lugha, we nena tu rimantoria babo. Kuna kitu ambacho Bwana anajaza ndani yako, anamimina pendo, anamimina pendo, na neno hili linaenda kutimiza pendo. Utampenda Mungu kama zamani, utaenda ibada kama zamani, utasoma neno kama mwanzo. Ule upendo wa kwanza, Yesu anauliza upendo wako wa kwanza umeuacha upendo wa kwanza, umeuacha upendo wa kwanza. Rudi ukatubu leo, mwambie Bwana nijaze. Makashakarabo yakatamasakarabo huyo kila mahali rikapayaka riakakasaka ramakokorapa riakakakaraba riamakokota rapapapapapapa. Leo.
Arapa ya saka rimantoria baba baba.
Mtakatifu, shuka sasa.
Roho wa pendo la Bwana akuponya na kufungua.
Roho Mtakatifu, shuka leo.
Ndio, ndio, yes.
Roho Mtakatifu, shuka sasa, kama siku ya Pentekoste, shuka leo, kama siku ya Pentekoste, shuka sasa, kama siku ya Pentekoste, shuka leo, kama siku ya Pentekoste, shuka sasa.
Kuna watu wamekuwa na hali ya kujikataa kwa sababu ya mambo uliyotamkiwa. Sikia, pendo la Bwana hilo, pendo la Bwana hilo, pendo la Bwana hilo, pendo la Bwana hilo, lipokee. Kupendwa na Mungu ni zaidi ya binadamu, na ukipendwa na Mungu ni zaidi ya kupendwa na wanadamu. Rapokoshakarabo.
Mtakatifu, shuka, tunakutamani Mtakatifu, tuna kiu nawe Roho, shuka mioyoni mwetu bubujika.
Yes. Karibu Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu. Karibu Yesu, pokea nguvu mpya, pokea kusonga mbele katika jina la Yesu. Pokea nguvu mpya, pokea kusonga mbele katika jina la Yesu. Pokea nguvu mpya, pokea kusonga mbele katika jina la Yesu. Pokea nguvu mpya, pokea kusonga mbele katika jina la Yesu. Pokea nguvu mpya, pokea kusonga mbele katika jina la Yesu. Pokea nguvu mpya, pokea kusonga mbele katika jina la Yesu. Pokea nguvu mpya, pokea kusonga mbele katika jina la Yesu. Pokea nguvu mpya, pokea kusonga mbele katika jina la Yesu. Pokea nguvu mpya, pokea kusonga mbele katika jina la Yesu. Pokea nguvu mpya, pokea kusonga mbele katika jina la Yesu. Pokea nguvu mpya, kusonga mbele katika jina la Yesu. Pokea nguvu mpya, pokea kusonga mbele katika jina la Yesu. Pokea nguvu mpya, pokea kusonga katika jina la Yesu. Pokea nguvu mpya, pokea kusonga mbele katika jina la Yesu. Pokea nguvu mpya, pokea kusonga mbele katika jina la Yesu. Pokea nguvu mpya, pokea mbele katika jina la Yesu. Pokea nguvu mpya, pokea kusonga mbele katika jina la Yesu. Pokea nguvu mpya, pokea kusonga mbele katika jina la Yesu. Pokea nguvu mpya, pokea kusonga mbele katika jina la Yesu. Pokea nguvu mpya, pokea kusonga mbele katika jina la Yesu. Pokea nguvu mpya, pokea kusonga mbele katika jina la Yesu. Pokea nguvu mpya, pokea kusonga mbele katika jina la Yesu. Pokea kusonga mbele katika jina la Yesu. Pokea nguvu mpya, pokea kusonga mbele katika jina la Yesu. Pokea nguvu mpya, pokea kusonga mbele. Rikama ya sakarabo arakatamasaya ramakoshikirebobo. Pokea nguvu mpya, pokea kusonga mbele katika jina la Yesu. Pokea nguvu mpya, pokea kusonga mbele. Rikandarama ya sakarabo bobo yakatama sakarabo bobo yakantanda rababa ya koria babo yakantama sakarabo bobo yakandara mantoria babo. Yes, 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 yes. Rakata mando riaba riakata rababosaya yamantarababo yamantarababosaya. Uvushwe leo, tolewa leo. Rikiki ya masaya rabababa koria babo yando riamantarababosaya. Pata mbele Yesu. Rimasaya, vita vyako vimeisha. Bwana akutie nguvu na kukuvusha katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Pokea nguvu mpya, songe mbele katika jina la Yesu. Pokea nguvu mpya, usonge mbele katika jina la Yesu. Pokea nguvu mpya, usonge mbele kwa jina la Yesu. Pokea nguvu mpya, usonge mbele kwa jina la Yesu. Pokea nguvu mpya, usonge mbele kwa jina la Yesu. Nguvu mpya, usonge mbele kwa jina la Yesu. Naachilia nguvu mpya, usonge mbele kwa jina la Yesu. Pokea nguvu mpya, usonge mbele kwa jina la Yesu. Songe mbele kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achilia nguvu mpya, pate kusonga mbele katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, naleta kusanyiko hili, asiwepo wa kushindwa, asiwepo wa kuzama.
Simama nami, simama Bwana, simama Bwana,
Na kuanzia leo natamka, Bwana akafanye njia mbele yako. Bwana afanye njia mbele yako.
ulisimama naye Musa
Mahali penye bahari patokee njia, mahali penye mwamba pakatokee maji, mahali ambapo ni pagumu pakawe pepesi. Kama kuna mtu umetaabika na kazi, Bwana akupe kazi. Majaribu kwa biashara, Bwana akuvushe salama.
Utukufu wa Mungu ukaonekane katika jina la Yesu. Usianguke, bali uende mbele, ushinde katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, na kila mwenye pumzi aseme amen.